25. Karibu, nitakupasha mengi kabisa. Atakuwa anajiunga nami Hamza Yusuf, yuko kule Garissa, ambaye atakuwa anazungumza na magavana kuhusiana na kongamano ama mkao kule wa kuleta pamoja kaunti za kaskazini mwa Kenya. Si hayo tu, kunayo mengi, tuandamane hadi tamati. Moja kwa moja mtazamaji, magavana zaidi ya 7 wako na mkao katika kaunti ya Garissa kujadili jinsi ya kuziunganisha jamii za wafugaji wa eneo la kaskazini mwa Kenya katika juhudi za kujiandaa kuafikia vigezo vya ufadhili wa miradi mbalimbali ikiwemo barabara za kuunganisha kaunti hizo za kaskazini pamoja na miradi mingine ambayo itafadhiliwa na Benki ya Dunia. Ili kupata mengi, tunampisha mwanahabari wetu Hamza Yusuf kutoka Garissa moja kwa moja. Kwako Hamza.
Asante sana mwenzangu Lofty Matambo. Bila shaka ni njia ya moja kwa moja tunawajia kutoka kaunti ya Garissa. Magavana saba wameweza kukamilisha mkutano yao katika kaunti ya Garissa na bila shaka wameweza kuzungumzia masuala mengi. Ya kwanza yakiwa ni jinsi ya kuunganisha jamii ya wafugaji, hususan ikizingatiwa ni eneo ambalo limeweza kusahaulika kwa muda na ni jamii ambayo mara nyingi ukizungumza nao wanasema kwamba wametelekezwa na serikali zilizotangulia. Kwa hivyo wanaona kwamba ni muhimu katiba iliyoweza kupitishwa ama katiba ya sasa inawapatia fursa nyingi sana, na wao wanasema kwamba ugatuzi ambapo uliopo kwa sasa ni muhimu sana kwao. Kwa hivyo ugatuzi huu umeweza kuwapatia fursa ya kuweza labda kuwaleta baadhi ya kutafuta wale ambao ni wafadhili kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hivyo ni mambo ambayo yameweza kuzungumziwa kwa kina. Tumeweza kuona kwamba kiongozi wa magavana hao Josphat Nanok ambaye ni gavana wa kaunti ya Turkana, tumeweza kuona gavana wa kaunti ya Mandera Ali Roba, tumeweza kuona gavana Mohamed Ali wa Marsabit na pia magavana wengine. Hata hivyo pia waziri wa leba Ukur Yatani alikuwa katika eneo hili, waziri wa ugatuzi alikuwa katika eneo hili pia Eugene Wamalwa na wengi ambao tumeweza kuona katika hafla ya leo. Baadhi ya mambo mengine muhimu Lofty waliweza kuzungumzia ni kama vile jinsi ya kubadilisha eneo hili kuwa eneo la ukulima. Kwa hivyo ni baadhi ya mambo ambayo wameweza kuzungumzia. Na eneo hili mara nyingi wanasema kwamba ufugaji ndio kitega uchumi, lakini hata hivyo wameweza kuzungumzia mambo ya ukulima na wamesema kwamba ipo haja ya jamii ya kaskazini mashariki kuweza kuleta hali hii pamoja ili kaunti hizi zote ziweze kujiandaa kuhakikisha kwamba wakati ambapo unapotokea jambo kama vile ya labda ukame, jamii ya eneo hili la kaskazini mashariki hususan kaunti tatu kubwa ya eneo la kaskazini mashariki, Wajir, Mandera na Garissa, wameweza kujikokota, wameweza kujitoa katika minyororo ya umaskini hususan wakati ambapo ukame unapotokea. Mambo mengine ambapo waliweza kuzungumzia ni hali ya barabara. Unavyojua Lofty, hali ya barabara katika eneo la kaskazini mashariki ama kaunti nyingi katika eneo hili la wafugaji iko katika hali mbaya. Kwa hivyo wakati huu ambapo kumenyesha hali ni mbaya sana katika barabara hizi. Kwa hivyo ni baadhi ya mambo ambao wameweza kuzungumzia magavana hao katika siku ya leo, na wanasema kwamba wameweza kupata ufadhili kubwa kutoka kwa Benki ya Dunia na kuhakikisha kwamba wataweza kuimarika katika hali ya siku za usoni. Kwa hivyo ni mambo ambayo wameweza kuzungumzia kwa kina, na kwa sasa labda wacha nizungumze na gavana wa kaunti ya Garissa Ali Korane ambaye amekuwa katika eneo hili siku ya leo, na atakuwa ni gavana wa kwanza labda kuzungumza na magavana wa idadi hii. Labda gavana Ali Korane ataweza kutueleza hali walizungumzia nini. Karibu sana kwenye KTN News, na labda ukisongea tu kidogo gavana, tueleze mazungumzo ya leo yalikuwa yanahusiana na nini labda.
Leo tumekutana hapa karibu kaunti 10 pamoja na National Government na World Bank, na haswa hii ni program ambayo ilikuwa imeendelea kwa miaka mingi. Ni program ambayo iko na dhamana kubwa sana, karibu 140 billion Kenya shillings kwa sekta tano ya maji, ya agriculture, ya barabara, ya kusaidia chakula kwa wazee, pesa kwa wazee. Kwa hivyo hii program ni program ambayo itafaidi hii kaunti 10 hizi ambazo ni Lamu, Tana River, Garissa, Wajir, Mandera, Isiolo, Marsabit, Samburu, West Pokot na Turkana.
Kwa hivyo leo World Bank wamekuja na serikali ya Kenya imekuja kupitia waziri Wamalwa na mawaziri wengine wawili wa maji Chelugui na waziri wa leba ambaye ni safety net iko chini yake, na kuna component ya agriculture ambayo inaitwa smart agriculture. Kwa hivyo nafikiri tunanufaika na tuna furaha ya kwamba tumeanzisha hii program na tunaongojea hii ifike kwa watu siku karibu.
Labda tukizungumzia gavana, maswali ambayo yameweza kutajwa na magavana wote katika siku ya leo, utaona kwamba ni hali ya udhaifu katika barabara ambazo labda zitaunganisha kaunti ya Garissa na maeneo mengine. Inakupatia fursa ipi wewe kama gavana wa kaunti ya Garissa?
Kama unajua, unavyofahamu hii sehemu zote za North and North Eastern zina shida ya barabara. Hakuna barabara ya tarmac isipokuwa ile ya Isiolo Moyale ambayo ilijengwa miaka michache iliyopita. Na hii kwa program hii ya NEDI ambayo imeanza, kuna program kuna barabara kutoka Isiolo mpaka Mandera ambayo ya 50 billion shillings ambayo ikitengenezwa nafikiri itafungua hiyo sehemu yote. Ile ya Garissa na kwenda Modogashe ambayo itaungana na hiyo Isiolo Mandera huko pia imefika karibu kilomita 70 sasa. Kwa hivyo nafikiri nchi inafunguka na nafikiri hii shida ya barabara itakwisha, na tunatarajia serikali national government itaendelea kufanya investment kwa barabara zetu ambazo miaka 50 nafikiri haikufanyiwa.
Baadhi ya mambo ambayo yamezungumziwa ni ile ya ukulima. Ardhi ya Garissa ina rutuba nzuri sana ya kuweza kufanya ukulima. Na pia tumepata kwamba kuna labda mto Tana katika eneo hili. Unatarajia nini miaka 5? Unaweza sema kwamba utajivunia nini miaka 5 baada ya labda mradi huu kukamilika?
Sisi hapa Garissa tuna bahati kwa sababu karibu tuko na frontage ya river kilomita 400 ambazo mashamba mchanga iko na rutuba, maji iko, inahitaji investment kidogo. Kupitia hii program na ile yetu ya county, nafikiri tutakuwa baada ya miaka 5 tutakuwa tumefika mbali sana, na ni kitu ambacho tunatilia umuhimu, na hata huko nje mbali na mto tutakuwa na mashamba ya kunyunyizia maji kwa maji ambayo imetoka chini ama zile ambazo zimefungiwa, ile runoff ya dry lagers ambayo inaenda kwa river na kupotea. Kwa hivyo tuna mpango ya watu wetu kuwa wakulima, kwa sababu walikuwa wafugaji, lakini ufugaji unapotea. Hali ya hewa imebadilika, malisho imekuwa kidogo, ng'ombe kwanza imepotea, mbuzi na ngamia zitafuata. Kwa hivyo tunatarajia ya kwamba ukulima utakuwa kitu ambacho itafaidi watu wetu sana.
Labda pesa ambazo zinafikia kwa jamii ya wafugaji, tunazungumzia pesa kama ngapi shilingi ya Kenya?
Nafikiri hiyo agricultural program iko na, kwa hii program ambayo inaanzishwa leo iko na karibu bilioni 15 kwa hii NEDI counties. Lakini ni agriculture ambayo inaitwa smart agriculture ambayo inatumia solar pumps, na ni kitu ambacho nafikiri wananchi wakiifahamu, kwa sababu hapa jua ni kali sana, inaweza kutoa nguvu ya umeme ya kunyunyizia hizo maji. Kwa hivyo nafikiri hiyo pesa inatosha, tukiongeza ile yetu ya county na ile ya national government na ile ya Ministry of Irrigation, tukiunganisha mote, nafikiri tuna matarajio ya kwamba tutaweza kuwa tunafaulu.
Labda tukimalizia malizia kwa sababu ya muda, baadhi ya mambo ambayo mliweza kuwasilisha kwa sasa ni nini? Labda kando na barabara, kando na ukulima, kuna chochote ambacho labda mliweza kuwasilisha kwa sasa ambao unasema kwamba ingekuwa muhimu izingatiwe kabla ya miradi kama hizi?
Hali ya mazingira, unajua ya kwamba sisi mazingira yetu imeharibika, hali ya hewa imebadilika, na haswa area ambazo ziko karibu na refugee camps, miti imekatwa. Kuna program chini ya hii ambayo imeanzishwa leo ya ku restore hiyo environment mahali ambapo hizo miti zimekatwa, na kuna karibu bilioni 10, na hapa kaunti ya Garissa tutapata bilioni 4.1, na hiyo pesa ikitumiwa vizuri, nafikiri inaweza kutengeneza hali ya mazingira ambayo inakuwa muhimu kwa wakulima na wafugaji.
Labda swali ya mwisho gavana, kuna wale watu ambao wamesombwa na mafuriko, shule zilifaa kufunguliwa jana, na hazijafunguliwa kwa sasa. Labda umesaidia nini kutoka upande wako, kwa sababu ni watu wameathirika na wako katika kaunti la Garissa? Kama kiongozi wa kaunti umesaidia nini na watu kama hao?
Anyway, hao watu tumewasaidia, pia tumepata usaidizi ya kuwasaidia. Shida ni wale ambao walienda kwa mashule, mahali ambapo shule iko na compound kubwa. Tumeambia ya kwamba hao waweze kujenga kwa kona kama Young Muslim, nafikiri wako mbali na shule na wamejenga na hawana shida. Mahali ambapo wao walikuwa wanaishi kwa classes na walikuwa wanatumia hiyo vyoo ya watoto, ndio hiko shida, na tunatarajia ya kwamba hii maji imepungua sasa, hao watu wataweza kurudi kwao, lakini kutakuwa na pengine tumetuma maofisa kwenda kuchunguza kama kuna uwezekano ya watu fulani kutolewa kutoka kwa mashule na kupeleka kwa hali pengine, lakini mpaka sasa sijapata ripoti kama kumepatikana mahali ambapo hao watu wanaweza kupeleka, wanaweza kupata choo na maji na kila kitu, zile vitu ambazo walikuwa wanapata kwa shule. Lakini kwa sasa shule nyingi nafikiri zinaweza kuishi na hao watu kwa sababu compound ni kubwa na hao wanaweza kukaa kwa kona moja.
Asante sana gavana wa kaunti ya Garissa Ali Korane, bila shaka akitueleza kwa undani kabisa kongamano ya hii leo kuhusiana na magavana ambao umeweza kuzuru katika eneo hili. Bila shaka kaunti hii ya Garissa inaonekana kuwa kaunti ya baraka kwa wageni. Tunavyofahamu kwamba miezi miwili zilizopita takriban balozi 7 wameweza kuzuru katika eneo hili. Kwa hivyo ni mambo ambayo tunazidi kuichambua katika sehemu hii. Baadhi ya mambo ambayo Lofty nimekueleza walizungumzia kwa sasa, na cha muhimu zaidi ni masuala ya ukulima, masuala ya maji, na mashirika hayo ama Benki ya Dunia imesema kwamba itafadhili na itahakikisha kwamba labda miaka 10 zijazo hali kama hii itaweza kubadilika katika eneo la kaskazini mashariki ama labda kaunti hizi 7 ambazo zimeweza kujiwasilisha katika kaunti ya Garissa siku ya leo. Lofty.
Naam, asante sana Hamza Barabara, taarifa nzuri kabisa kuhusiana na afueni kutoka eneo la kaskazini mwa Kenya. Kwingineko ni kwamba katibu mkuu wa chama cha kutetea maslahi ya walimu nchini KNUT Wilson Sossion amewapuuza wale wanaodai kumbandua ama kumng'atua afisini na kuwataja kwa wasaliti wa walimu wanaoshirikiana na maadui katika kusambaratisha uthabiti wa KNUT. Kwenye kikao na wanahabari, Sossion amesema kwamba ataondoka tu afisini iwapo baraza la taifa la wajumbe wa KNUT litakutana na kukubaliana kumwachisha wadhifa huo. Tayari Sossion amepata agizo la mahakama kuzuia hatua zozote kuchukuliwa dhidi yake, jinsi walivyokuwa wamefanya baadhi ya maafisa wa chama hicho hapo juzi.
I was elected on 4th March 2016, a tenure that is secure and protected until 2021. So if you want to replace me, come in 2021. April. Do you know who a Secretary General is? Even to dream and to contemplate suspending, you must think twice. Everyone here is under me and under my supervision. You cannot think of simply because you are sponsored from outside. The steering has never suspended me. And they purported to have done so. I'm not leaving Parliament. And I am not leaving my position of Secretary General as long as I'm elected. So those who are dreaming, imagining, canvassing my removal as the Secretary General, you are in for more surprises. Because I'm elected by delegates and I'm accountable to the delegates. I will not allow interference of my work.
Mtazamaji, mbali na patashika ya KNUT ni kwamba takriban asilimia 44 ya Wakenya wana imani na vyombo vya habari humu nchini kwa mujibu wa utafiti wa hivi punde zaidi wa Ipsos ulioidhinishwa na Baraza la Wanahabari nchini. Hata hivyo, Kenya ipo nafasi ya 96 kati ya mataifa 180 ulimwenguni kuhusiana na uhuru wa wanahabari na mazingira yao ya kazi kwa mujibu wa jedwali la shirika la wanahabari wasio na mipaka mwaka 2018. Haya yamejitokeza wakati wanahabari wakiadhimisha siku ya uhuru wa wanahabari ulimwenguni.
The perception is that our media are being routinely attacked by security forces. There are public threats by politicians and their followers, and there is general intimidation.
Journalists get harassed and the equipment confiscated from covering either the opposition or portraying government in a bad way.
There's a huge contest in terms of public attention. Whose voice is going to be heard? And for that reason, anybody coming with a counter narrative to some of these powerful entities tends to become in the focus of their control. So sometimes you find that when independent media is telling stories that are going counter to governments or top politicians, they sometimes resort to options outside the law.
You see where they are ranking Tanzania and Uganda, you find that Uganda or Tanzania is ranked favorably and Uganda is ranked at 117. But I mean, the reality on the ground in Tanzania, I think most of us would know that now the repression on media there is even bigger than what it should be or what it was before. So some of the things that come in when you really use the law of averages.
Tukisalia hapo hapo kwa uhuru wa wanahabari, ni kwamba wanahabari kutoka kaunti ya Kisii na Nyamira hii leo walijumuika na wenzao kote duniani katika kuadhimisha siku ya uhuru wa wanahabari. Waandishi hao waliandamana kwa amani hadi mji wa Kisii na kisha kutembea kilomita 10 hadi chuo kikuu cha Kisii walikopanda miti kama njia mojawapo ya kuipa siku hii kumbukumbu ya kudumu. Wanahabari hao, mtazamaji, wameiomba serikali kutambua uhuru wa wanahabari kama kiungo kikuu katika ukuzaji wa demokrasia na pia serikali kutoweka vikwazo kwa wanahabari hasa wanapoangazia habari. Hata hivyo, licha ya changamoto wanazopitia, waandishi hao walisema kuwa hawatakufa moyo bali wataendelea kuelimisha na kuifahamisha jamii kila siku pasipo na uoga.
And want to say that as information is power, the citizen should receive the information as it is. We want also to protect the whistleblowers. So the press should not fear. The press should bring out as it is, because we know there's a lot of corruption in this country. You want to know that there's a lot that is done, there is murder, and we want to say that be bold enough to bring out what has happened. It's because of that that we support you.
Pia kufurahia siku hii ya leo ya wanahabari, siku ambayo wanahabari wanaangalia nyuma kuona mahali ambapo wametoka katika kazi yao, japo changamoto mingi, japo mambo mengi, wanahabari wanakuwa ni watu wa subra, watu wa nguvu, yani watu ambao wanapitia mambo mengi sana ili kutuletea habari katika nyumba zetu. Na mara mingi watu wengi husahau kwamba wanahabari husahau vitu ambavyo wanahabari wanapitia huko nje ili kwamba watupashe habari na matukio ambayo yanafanya nini, yanafanyika.
Na shirika la Muhuri ambalo ni la kutetea haki za binadamu limeitaka serikali kuwajibika zaidi katika kutambua haki na uhuru wa wanahabari. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa shirika hilo, matukio ya Januari ambapo vituo vitatu vya televisheni vilifungwa, wanahabari kuhangaishwa ni matukio ambayo yanalipa ama yanalipaka tope ama yanaipaka tope taaluma, hasa katika hali ya kuendesha ama katika utendakazi wa kuhakikisha kuwa Wakenya na dunia nzima kwa ujumla inafahamu ni kipi kinachoendelea nchini Kenya. Hata hivyo, wanahabari na vyombo vya habari vilevile vimeombwa kuweza kujitokeza zaidi, hasa kufumbua uvundo wa ufisadi ili kuiweka serikali katika ratili ya utumizi mzuri wa fedha za Wakenya. Wameongea haya wakiwa huko Mombasa.
Vision of the media in Kenya, Muhuri celebrates the milestones that have been made within the Kenyan context with bold journalism, and we thank all media companies in Kenya for a job well done. The industry has tremendously grown, both technologically and rich, affording Kenyans good coverage of important events across the country and beyond. This has contributed to helping Kenyans be aware of issues happening around them, be it in Kenya or outside Kenya, making the media play an important role in civic engagement, and we commend the media in Kenya for playing such an important role.
Hivyo hivyo, mtazamaji, huko Uasin Gishu wanahabari walijumuika kwenye upanzi wa miti kama njia ya kuadhimisha siku hii ya uhuru wa wanahabari kote ulimwenguni.
Siku hii ni uhuru wa waandishi wa habari, Na sisi kama jamii ya waandishi katika kaunti ya Uasin Gishu tumeamua kwamba tutajiunga na wananchi wa hapa Kiplombe na Kenya Forest Service kupanda miti, kana kwamba sisi pia ni baadhi ya jamii. Watu pengine wanasiasa, wale wanaotuongoza wasione kuwa sisi pengine ni watu tofauti. Hapana, sisi ni baadhi ya watu wa jamii. That is why we are participating to feel part and parcel of the community. Na tungependa kuambia viongozi wetu kwamba waandishi wa habari ni chombo tu ambacho wanatumika kueleza ambacho kinachofanyika katika community. Asante sana.
Asante sana, tuweze kusikia pia mwandishi huyu.
Asante sana Bwana Elvis Kosgei. Nataka kusema kwamba hii siku ya leo ni siku ya muhimu sana, na tunataka kusema kwamba kama waandishi kutoka kaunti ya Uasin Gishu tunaona na tunachukulia kwa furaha sana, kwa sababu hatujawahi fanya kitendo kama hiki, kwamba sisi tunakuja kupanda miti na tunahakikisha kwamba hata sisi tunashirikiana na baadhi ya vitengo za serikali kama Kenya Forest Service kuhakikisha kwamba ile 10% ya kupanda katika kila hizi jamii za miti. Nataka kuona kwamba hata sisi tunashiriki na tunaonekana kwamba pia sisi ni pamoja na wale wanajamii ambao wanasema tuichunge mazingira yetu.
Naam. Matambo, umetaja kwamba una Mwakideu pale na tuna mojawapo wa vijana chipukizi, mshairi tu. Sijui kama una shairi la siku ya leo, lakini labda utuambie leo kuna yapi ya kuangazia na ujitangulize kwa majina yako.
Ni Victor Mlama, mwanahabari ripota wa Radio Maisha, na leo nimejiunga na wanahabari wenzangu hapa katika shughuli ya leo kutunza mazingira. Kile ambacho ningependa tu kifike kwa ulimwengu saa leo ambapo wanahabari tunaadhimisha uhuru wa vyombo vya habari ni kwamba katika katiba za nchi mbalimbali ulimwenguni kuna uhuru wa vyombo vya habari. Na utapata kwamba wananchi katika mataifa yote ulimwenguni pia wana haki ya kupashwa habari kutoka katika idara zote za kiserikali. Kwa hivyo ombi langu tu kwa serikali zote ulimwenguni watimize, watekeleze na kuhakikisha kwamba sheria hizo ambazo ziko katika katiba hizo na kwenye mashirika yote ya kijamii na wale watetezi wa haki za kibinadamu pia tumlinde mwanahabari. Mwanahabari asiwe tu ni kiungo cha kutumiwa wakati wa siasa ili kujitafutia umaarufu wa kupata kura.
Asante sana. Huyo ni Victor Mlama, naomba ujitangulize kwa majina yako na madhumuni ya siku ya leo.
Mimi kwa majina naitwa Job Nyang'acha Helicopter, Upendo FM Eldoret. Langu ni kwamba sisi wanahabari tuna haki na tukiwa katika jamii ni binadamu kama wale wengine wote. Leo hii ukiona waandishi wa habari tukiwa na kamera, vile vile tuko na miti tunataka kupanda kama wananchi wengine. Kwa hivyo tunasema ya kwamba wale wanasiasa wote ambao wanatishia wale wanahabari, tunasema tunaomba ya kwamba tusalimiane jinsi ambavyo Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta walisalimiana ili tuendelee kuishi pamoja. Asante sana.
Naomba pia mimi nikusalimu bwana.
Ndio.
Haya, ili kusawazisha labda jinsia, nitazungumza na huyu mwanadada aweze kusema majina yake na siku ya leo umepangia kivipi?
Kwa majina naitwa Beth Abuya, nafanya na shirika la Kenya News Agency. Leo kama wanahabari hatujaenda barabarani ili kulalamika ili mateso ambayo tunapata katika tunapofanya kazi zetu, but leo tumeamua kwamba tushirikiane na wananchi wengine katika shughuli ya kupanda miti. Kenya sasa hivi iko na percentage ya 7.2 tree cover, but tunahakikisha kwamba pia tumechangia ili iweze kufika 10% in the next 4 years hapo.
Na Matambo vile vile waliweza kujumuika na jamaa kutoka shirika la KFS ambao wanalinda misitu. Labda tumeona mmejumuika na wanahabari hasa siku ya leo kupanda miti katika eneo la Kiplombe. Labda kama KFS mna yapi ya kusema hasa Wakenya ama waandishi wa habari wanavyosherehekea uhuru wa vyombo vya habari?
Asante sana Bwana Elvis kwa hii nafasi. Naweza kusema ya kwamba hii ni siku kubwa sana ambayo tumeweza kujiunga na wanahabari, waandishi wa habari wakisherehekea siku ya vyombo vya habari ya kuwa huru ama the Press Freedom Day, na hakika imeweza kuwa ya maana sana, na tumeweza kushirikiana siku hii ya leo kuona ya kwamba tumeweza kupanda miche 6,000 katika hii eneo ya Kiplombe, na mnavyojua ya kwamba miti hulete amani. Kwa hivyo tunaweza kusema ya kwamba sisi tukishirikiana na wanahabari kama shirika la misitu nchini Kenya tunaleta amani, kuwajumuisha pamoja na kuona ya kwamba tumeweza kuongezea utandu wa misitu ama forest cover uweze kutoka 7.2% uweze kufikia 10% ifikapo Mwaka wa 2022. Kama mjuavyo, miti husaidia sana katika mabadiliko ya tabia nchi ama ile tunaita climate change. Kwa hivyo tunajua ya kwamba itaweza kusaidia mabadiliko ya hali ya anga ambayo tumeshuhudia. Kama miezi mitatu iliyopita tulikuwa na kiangazi kubwa, na saa hii tunashuhudia mafuriko ama mvua iliyozidi kiwango. Kwa hivyo niko na hakika ile asilimia ama ile contribution ama ile upanzi mtafanya siku hii ya leo utaweza kusaidia sana kuona ya kwamba tumeweza kuongeza utandu wa misitu nchini Kenya. Asante sana.
Naam, Matambo, labda kudhihirisha jinsi wanavyofanya kama unavyoweza kuona pale nyuma, mojawapo mwandishi mkongwe ambaye ndio Peter Ochieng wakiweza tu kupanda, kwa kweli kudhihirisha kwamba siku ya leo uhuru wa vyombo vya habari unadumishwa kupitia labda kutunza, kuhifadhi misitu hasa katika kaunti ya Uasin Gishu na kuonesha dunia kwamba waandishi wa habari wana nafasi nzuri katika tasnia hii ambayo imetumika kama chombo cha mawasiliano, chombo cha kuweza kuhakikisha kwamba wanamfaidi labda mwananchi wa kawaida kwa kupata habari tondoti, habari ambazo zinachipuka kila uchao, na ndio ndiposa wameamua kutumia siku hii makususi ili kuendeleza kupanda misitu. Naam.
Asante sana Elvis kwa taarifa hiyo mtazamaji, na navyomaliza Elvis, mie pia napata muda kidogo wa kupunga unyunyu, lakini usiondoke, manake narejea muda si muda na taarifa zaidi. Usiende mbali.
This is KTN News.
Ni kaunti ya pili kubwa yenye upana wa kilomita 77,000 mraba. Kaunti inayojizatiti katika kuwapa huduma bora ya afya wakazi wake.
Turkana and Samburu are some of the 15 worst counties in terms of women's health.
Turkana imekuwa ikiongoza katika vifo vinavyotokana na matatizo ya uzazi kwa sababu ya hali ngumu ya eneo hilo, miongoni mwa changamoto nyingine.
Ni mojawapo ya zile counties ambapo ni riski kwa mama kujifungua.
Mila na tamaduni pia ambazo idadi kuu wamezikumbatia zinawapa wakati mgumu wasimamizi wa afya kuokoa hali za wenyeji.
They don't believe much in this modern way of doing family planning.
Jiunge nami Ali Manzu kwa makala maalum ya Afua ya Afya Turkana, nikufahamishe na mafanikio ya sekta ya afya miaka 6 baada ya ujio wa serikali za kaunti.
Laba iyo toban sanana jiraa. Ninkaasna furxumeeyey.
Miaka 15 years I was raped.
Hiyo ni wazimu. Hiyo si kitu ya kawaida. Msichana ya miaka 4 ana nini ya ana uwezo gani ya kustahimili mwanamume?
Tunaweka kwa police station, napeleka Wajir, nafungwa baada ya siku 20. Tunaona hii watu iko ndani ya town.
This is a story about hopeless living under the shadows of community and clan bigotry.
Ala KTN, kipimo cha hatua za ugatuzi, namna unavyowahudumia Wakenya.
Are we generating a new process of new minorities in the counties that are marginalized?
Maswala nyeti yanayofungamana na ufisadi uliogatuliwa kutoka serikali kuu hadi katika serikali za mashinani.
This corruption network is eating devolution from inside out.
Kizaazaa na vilio vya haki kutoka sekta muhimu za wananchi.
We will go back to issue another fresh notice for strike.
At the University of Nairobi here, formulating concepts and theories.
Who is this at SRC that can evaluate a professor?
Ni jukwaa linalotoa fursa na kupaaza hisia za dhulma zinazoendelea katika jamii.
Ililetwa kwamba ni scheme squatter, lakini saa hii inabadilika. Tunaona kuna watu ambao ni mabwenyenye na wanapatiwa total D.
Kwa haya na mengine mengi, tazama jukwaa la KTN kila siku ya Jumatatu hadi Alhamisi, tukijadili masuala nyeti yanayoendelea katika jamii, ukiwa nami Ali Manzu.
This is KTN News.
If you want to replace me, come in 2021.
Katibu mkuu wa chama cha walimu KNUT Wilson Sossion asema habanduki kwenye wadhifa huo. Uongozi wa KNUT umechukua mkondo upi?
The press should not fear. The press should bring out as it is, because we know there's a lot of corruption in this country.
Uhuru wa wanahabari washerehekewa leo huku utafiti ukibaini kwamba asilimia 44 ya Wakenya wana imani na vyombo vya habari humu nchini.
I am today directing all universities to adopt the HELB smart card system with immediate effect.
Kwa walio na madeni ya bodi ya mikopo kwa elimu ya juu HELB, waziri wa elimu Amina Mohamed atangaza afueni ya riba kwa asilimia 100 ikiwa watalipa kwa mkupuo.
Zimeharibu familia mingi.
Na kwenye gumzo la kaunti leo tuangazia hatua za kaunti ya Kwale kubuni sheria ya kupiga marufuku utafunaji na uuzaji wa mogoka. Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nami kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Tuendelee kujuzana hadi 11. Waziri wa elimu Amina Mohamed ametangaza kuondolewa kwa riba kwa madeni ama wadeni wa bodi ya mikopo ya elimu ya juu HELB endapo watalipa kwa mkupuo. Waziri amesema kwamba yeyote aliye na deni la HELB na amue kulipa kwa safari moja atapunguziwa riba kwa asilimia 100.
And that's the reason I raised this issue of the complaints. One of the key priorities of the ministry is to ensure that all university courses, and I think you've also heard me talk about that, take the required period of time to complete. And I think your support will make sure that that actually happens, so that we bring to an end this era of perpetual studentship, where a student goes in for 3 years and stays in university for 4, 5, 6, sometimes up to 7 years. Not because of the funding and the loans, because of many other reasons. But you see why it can be very, very easy to use this also as an excuse to delay the completion of courses.
Mtazamaji, baadaye leo jioni, baada ya taarifa za KTN, KTN News itakuletea makala maalum ya afua ya afya, ambapo mwanahabari Ali Manzu amekuandalia makala hayo yakiangazia jitihada za kuimarisha sekta ya afya katika kaunti ya Turkana. Ni makala ambayo yanaangazia mafanikio ya sekta ya afya miaka 5 baada ya ujio wa serikali za kaunti ama ugatuzi. Ni kaunti ambayo imejizatiti kuimarisha hali ya afya, lakini bado inakumbwa na changamoto sihaba. Hebu pata kionjo cha makala haya ya afua ya afya Turkana.
Kaunti ya Turkana, kaunti iliyoko kaskazini magharibi mwa Kenya, yenye ukubwa wa kilomita 77,000 mraba, ni kaunti ya pili kubwa zaidi baada ya kaunti jirani ya Marsabit. Ni mojawapo ya kaunti ambazo kabla ya ujio wa serikali za kaunti ilikumbwa na tatizo kubwa la huduma ya afya kwa wakazi wake. Lakini afueni imeanza kuonekana hasa baada ya serikali za kaunti kuchukua hatamu Miaka 6 iliyopita.
Tumefanya juhudi kubwa sana katika afya ya Turkana hapa. Sisi tukianza tulikuwa na madaktari 4 peke yake katika kaunti ya Turkana, na kufika wakati kama huu tuko na madaktari 70. Na pia tulikuwa na ratio ya nurses.
Ndio.
Ya ratio ya nurses ilikuwa 1 in 5200, lakini by this time imefika 1 in 2000.
Idara ya afya ya serikali ya kitaifa kwa ushirikiano na mwenyeji wake kaunti ya Turkana inajizatiti kuwahudumia wakazi wake na mahitaji muhimu katika sekta ya afya. Lakini bado kuna mirundiko ya changamoto zinazoikabili sekta ya afya, haswa afya.
Na mtazamaji, makala hayo kwa utimilifu ni mwendo wa saa 1:30 kwenye KTN News. Fanya miadi na Alimanzu. Mfanyabiashara mmoja wa mafuta ya petroli ambaye ngome yake ni hapa jijini Nairobi hapo jana alifikishwa katika mahakama moja mjini Nakuru kwa tuhuma za kupokea kima cha shilingi milioni 6.2 kwa njia ya udanganyifu. Bashir Abdullahi, mtazamaji, aliyefika mbele ya hakimu Josephat Kalo, inadaiwa alimlaghai Joseph Karoba hela hizo mnamo tarehe 15 mwezi Mei mwaka 2017, akidai kuwa angemuuzia ama angemsaidia katika kusafirisha mafuta petroli lita 120,000. Hata hivyo, mshukiwa alikanusha madai hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000. Kesi hiyo itasikizwa tena tarehe 25 mwezi Mei. Wazazi kutoka kaunti ya Kilifi wameonywa kutotumia kigezo cha mafuriko kuwaoza watoto wao mapema. Mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Kilifi, Gertrude Mbeyu, amewaonya wazazi dhidi ya hatua hiyo ambayo katika kaunti ya Kilifi ni miongoni mwa kaunti zinazoongoza katika ndoa za mapema. Mvua kubwa inayoendelea kunyesha, mtazamaji, kote nchini imesababisha mafuriko. Kilifi pekee zaidi ya familia 15,000 zimeathirika na mafuriko hayo, huku familia 2,300 zikiwa katika eneo bunge la Magarini alikokuwa akitoa chakula cha msaada kama njia moja kuweza kuwasaidia wanafamilia hiyo. Familia zingine 1,000 zinasemekana kukumbwa na mafuriko katika eneo bunge hilo lililoko katika kaunti ya Kilifi. Mtazamaji.